Baraza la wataalamu wa kidini la Iran limemtangaza Mojtaba Khamenei kuwa kiongozi mkuu mpya wa taifa hilo, nafasi yenye mamlaka makubwa ya kisiasa na kidini katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mojtaba Khamenei anachukua nafasi ya baba yake Ayatollah Ali Khamenei aliyeuawa katika mashambulizi ya anga yaliyotekelezwa na Marekani na Israel wiki iliyopita. Baada ya tangazo hilo, maelfu ya wafuasi wa serikali walikusanyika katika miji mbalimbali wakionyesha kumuunga mkono kiongozi wao huyo mpya. Na ndilo tunaloangazia katika gumzo. Mabadiliko haya yana athari gani kwa usalama wa Mashariki ya Kati na uchumi wa dunia? Nimezungumza na Dr. Nicodemus Minde, mchambuzi wa masuala ya usalama, na Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, ambaye anaanza kwa kueleza mfumo wa Iran, kiongozi mkuu ana nguvu gani ikilinganishwa na rais?
Kwa katiba ya Irani kifungu cha 110 kinatoa mamlaka makubwa kwa kiongozi mkuu wa nchi ambaye ndio anakuwa kiongozi wa juu kabisa ambaye mamlaka yake iko juu ya rais, na huyu kiongozi ndio ambaye naweza kusema kama ni hatma ya Irani inatoka kwake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Irani baadhi ya wizara zinakuwa chini yake, ikiwemo wizara zote nyeti, wizara ya mambo ya ndani, wizara ya mambo ya nje, lakini wizara mfano kikosi cha mapinduzi ya Kiislamu IRGC, wote wanakuwa chini yake. Lakini pia yeye ndio anateua mabalozi hasa wa nchi kwenda nje, mabalozi wa Irani nje, lakini pia kikosi cha Al-Quds ambacho ni kikosi maalum ambacho kinafanya kazi na chenyewe kinaripoti kwa mkuu wa nchi.
Rabi, utaendelea kusalia katika line. Tunaye Dr. Minde pia. Kwa nini dunia inatizama kwa makini sana mabadiliko haya ya uongozi nchini Iran?
Huyu kiongozi yani Ayatollah anakuwa ni kiongozi wa juu ambao wanasema ndio mkuu wa nchi ama mkuu wa dola, lakini pia ana mamlaka ya kidini kwamba anasimamia dini na anaonekana kama religious leader. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa maamuzi mengi ya sera za ndani na pamoja na sera za nje za Iran zinatoka kwa huyu kiongozi mkuu. Kwa hiyo uteuzi wake unakuwa ni muhimu sana, kwani utaendesha ile sera ya Iran miongoni na kwa dunia nzima kwa ujumla. Itakuwa ni swala la kuangaziwa katika siasa za kimataifa.
Umegusia kwamba uongozi wake kuwa na matokeo katika sera na masuala kama hayo kwa dunia nzima. Mabadiliko haya yanaweza kuwa na athari gani hasa sasa kiusalama Mashariki ya Kati na kwa uchumi wa dunia?
Inaweza kudetermine kwa kiasi kikubwa mwenendo wa vita hivi, kwamba tumefahamu kwamba kuna rais wa Marekani mwenyewe anasema anataka kabisa ahusike katika uteuzi wa kiongozi ambaye anafuata. Kwa hiyo tunaona kwamba kuelekea mbele nadhani itakuwa na athari kubwa katika kuleta ile hali ya utulivu ama hali ya kuendelea kwa vita hivi katika Mashariki ya Kati, na tunaona kwamba madhara haya yamekuwa pamoja ni makubwa sana, sio katika tu Mashariki ya Kati pamoja na dunia kwa ujumla.
Kuchaguliwa kwa Mojtaba Khamenei, mtoto wa marehemu Ayatollah, kuna ashiria nini? Ni mwendelezo wa sera kali? Na hapa nyote mtaniambia.
Ukiwatazama wote wawili kimsimamo hawatofautiani sana, lakini naweza nikasema Mojtaba anaungwa mkono zaidi na IRGC ukilinganisha na Ali Reza, na hii inatokana na muda ambao amekuwepo karibu na IRGC, kwa sababu Ali Reza amekuwa mjumbe wa IRGC mwaka 2019, akawa mjumbe maalum 2022 kwenye kile kikosi cha wataalamu, lakini ukimtazama Mojtaba tayari amekuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu babake alikuwa kwenye hiyo nafasi naye alikuwa kwa hapo kwa muda mrefu. Presha iliyopo kubwa ndani, nadhani Alireza alikuwa ni mtu sahihi kwa Irani ya sasa kuliko Mujtaba, kwa sababu misimamo ya Mujtaba inafahamika sana kuwa ni misimamo mikali, inaweza kuzidi babake.
Hii dhana ya kufanya mabadiliko ya kiutawala ndani ya Iran ni mojawapo ya ajenda ya Marekani, na hapo awali kwamba tutafahamu kwamba kuna fununu kwamba hata huyu mwanaye Khamenei Mojtaba ni kwamba kuna mashambulizi yalirushwa dhidi yake na kama alikuwa amejeruhiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo pia hata hii itilafu ya kwenda ya hii hofu ya kutaka kumtaja kiongozi wa juu inatokana na hii hofu kwamba Marekani pamoja na Israel wamesema endapo atachaguliwa watafanya mashambulizi na kumuua kama walivyomuua Ayatollah Khomeini.
Rais Masoud Pezeshkian ameshangaza dunia kwa kuomba msamaha mataifa jirani kwa kuwashambulia kisiasa na kidiplomasia. Mnadhani sababu ni nini na athari zake kwa vita hivi zinaweza kuwa zipi?
Tangazo la Masoud kuwaomba radhi watu wa Khalij hasa Gulf, ambao nchi zilikuwa zimeguswaguswa sana na Iran katika mashambulizi na kuathiriwa kwa kiwango kikubwa mpaka kufikia kufungwa, lilieleza tu kuwa hatutowashambulia ikiwa hamtoruhusu tena ardhi yenu itumike dhidi yetu. Lakini tumeona baada ya kauli ile, hizo nchi ziliruhusu mashambulizi na Irani wakafanya tena mashambulizi vile vile kama walivyokuwa wamekusudia. Tangazo lake ukiangalia Donald Trump aliandika kwenye mtandao wa Truth ni kama kuwa walikuwa wamejisalimisha kwa baada ya mashambulizi yetu kuwa yametokea, lakini haikudumu sana. Hicho kitu kilidumu kwa muda mfupi, kwa sababu tuliona Irani waliendelea tena kufanya mashambulizi katika hizo nchi ambazo awali walikuwa wameziomba radhi. Kuomba radhi ni katika uungwana wa kawaida, lakini walikuwa wanatuma ujumbe tu kuwa huenda hatuna uadui na nyinyi, yani sisi tunachokifata kwenu ni lile tishio linalokuja kwetu, basi ndio tunachokifata, lakini hatuna shida na nyinyi. Kimataifa wala haionyeshi kama kitu kikubwa, licha ya kuwa vyombo vya Western vililikuza sana kuona kama limekuwa ni kama jambo, yani kama ikawa inahesabika kama ushindi wa upande wa pili, lakini kikawaida ilikuwa ni uungwana.
Na Dr. Minde, awali uligusia kuhusu hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa kauli za kutaka kujihusisha ama kuhusika katika mchakato wa kumpata mrithi, akisema kwamba, na hapa namnukuu, atakayechaguliwa lazima tumuidhinishe.
Mtazamo wa Marekani ni kufanya kile kinaitwa regime change, yani kubadilisha kabisa utawala wa Iran. Imekuwa ni mojawapo ya ajenda ya vita hivi, na ukiangalia kwamba kuna huyu mwanaye kiongozi wa zamani wa Iran kabla ya mapinduzi ya 1979 ambaye ni Shah Pahlavi, mwanaye anatazamiwa, ambaye kwa kiasi kikubwa ana upendeleo kutoka kwa mataifa ya kimagharibi pamoja na Marekani kwa ujumla, kwamba anaweza kwenda kulinda na kutetea maslahi ya Marekani na Israel katika uongozi mpya. Lakini naona kama tunavyofahamu na mwenzangu alivyosema Rabi kwamba Wairan wanajikuta katika mtanziko kwamba ndio labda kwa kiasi kikubwa hawapendi utawala wa kiuongozi wa juu, ni supreme leader upande mmoja, lakini kwa upande mwingine hataki kabisa wao waambiwe kwamba wachague lipi.
Kwanza ukienda kwa utaratibu wa kawaida, kwa sheria gani inayompa uhalali Marekani kuwa anayo haki ya kuingilia kwa kuchaguliwa kiongozi katika nchi ambayo yeye haimuhusu wala haitawali wala yeye hahusiki, ikiwa haki hiyo wanayo wa Iran kufanya vile? Lakini hii inatoa picha ya pili kuwa Marekani wamebadili kile kiliwapeleka Irani, hawana tena regime change, au wote waliosimama kwenye jopo la kuchaguliwa ni wale wale walikuwa kwenye serikali ya Irani ya IRGC. Kwa hiyo unaposema kuwa ushirikishwe katika hao, manake ile regime change haipo tena, labda tunaenda kutia kiraka kwenye serikali ambayo inaochaguliwa.
Tutarajie nini, Dr. Minde?
Nadhani Iran wana uamuzi wao binafsi kufanya mabadiliko na kuleta kiongozi wanayemtaka, lakini tukumbuke kwamba tuko katika dunia ambayo sasa hivi mambo yanafanyika na ukiukwaji wa sheria ya kimataifa umekuwa mkubwa, kwamba tunaweza kuzungumza kwamba unaweza kwenda kumuua rais ama kiongozi wa nchi nyingine. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tuna huo ufahamu kwamba tunaishi katika dunia ambayo imebadilika kwa kiasi kikubwa.
Ni Dr. Nicodemus Minde, mchambuzi wa masuala ya usalama, na Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, wakihitimisha gumzo asubuhi hii. Usiache kutembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa mbalimbali tunazoendelea kukuchapisha.